Ya kwamba next time wakipiga kura wapigi kwa sababu ya kupunish mtu. Nataka niambie Ruto, Wakikuyu ni tofauti na Wajaluo. Wakikuyu ni tofauti na Waluhya wale wa Kisii. Wakikuyu wananyamazanga, utawanyanyasa tu, wamenyamaza tu. Unawanyaza tu, unasikia tu aterere neguo neguo. Unawanyaza tu, wamenyamaza. My friend William Ruto, nataka nikuambie UDA, party yako ya UDA usipochunga itabaki Rift Valley na Northeastern, na kwa sababu Northeastern Warrior wanafikirianga slow. Ukiangalia historia ya politics ya Kenya, Warrior walitoka kwa KANU kama watu walishaunda NARC kitambo, ndio wametoka Kenya, wametoka KANU. Watu walishatoka Jubilee kitambo, au wametoka Jubilee juzi. So Warrior wanafikirianga late, so hao watatoka late, lakini hao Wakenya wengine hawatatoka late. Na mimi nataka kuambia kwamba my friend, Wakenya wenzangu na vijana, si tunatumika wakati wa election eti ni wakati ya vijana. Wamama wetu nyinyi ndio mnatumika wakati wa wamama. Sasa ile kura inapigwa hivi kiisha, vijana wenyu wana kitu wanafanyiwa ya maana ni kujengewa jela, kuwekewa police post karibu, ili wasivute bangi yao wakimeditate, wakifikiria wako juu ya ndege na kumbe wako chini. Unaona? So mimi nataka niseme ya kwamba mimi na support kitu Natembeya na hiyo movement ya Dao ambayo Natembeya ameanza in Western Kenya. Na mimi kienda hivi nikiendelea namna hivyo, sisi kama wanabunge na mimi kama bunge president nitaalika Natembeya kuje kutembelea wanabunge wa Nairobi. Mmekubali? Mmekubali? Kwa sababu ukiangalia saa hii Kenya, wale wanaongea lugha ya Raila ni watu wawili saa hii. Ni huyo Natembeya na Jimmy Wanjigi. Ndio wanaongea kama wako sober. Unaona? Wanaongea ile kitu inaumiza watu. Naambia Waluhya ambao wako Nairobi, mtu anaongea saa hii lugha yenyu na anaongea lugha ya mwananchi wa kawaida mdogo, si Wetangula, si Malala, si huyu kijana anakuanga na nywele, amewacha nywele mingi, anaitwa Salasya. Si Salasya, Salasya yeye ni kucheka na kwenda matanga ambayo watu wote wamekataa kuenda, ya watu kunyorosana pande hii na pande hiyo, ndio anaenda. Unaona, mtu amesimama na anaongea lugha ya Wakenya saa hii ni huyo Natembeya. Na si unasema Natembeya kuwa ready, kwa sababu pia usipochunga umeanza kukua strong kuliko party leader wako. Ukiangalia saa hii Natembeya watu wamemjua saa hii kuliko Eugene Wamalwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So hata yeye mwenyewe lazima ajipange, kwa sababu akiendelea hivyo hata Wamalwa kijana anaweza mnyang'anya chama. So ajipange na chama yake ya avocado. Ni kweli si kweli? Eh, juu amekuwa strong kuliko party leader. Sasa Natembeya na nafaa itwe na Eugene wa mkutano ama yeye ndo anafaa summon Eugene. Kitu ilishinda Eugene kuingia Bungoma. Huyu jamaa anaenda kuingia nini? Anaenda kuingia Bungoma. Na anaenda kuingia huko Vihiga. Na ataingia Kakamega. Na ataingia huko mpaka huko kwetu. Na ataingia huko Nairobi. Ni kweli si kweli? Wangapi wanaamini Natembeya ataingia hapa Nairobi? Ah, hii speed nayo. Wangapi wanasema nataka nione kwa mkono? Wangapi wanaona ya kwamba Natembeya ataingia Nairobi? Aendelee na hiyo spirit ya kusukuma Musalia Mudavadi na Wetangula ama awache? Aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Asukume Mudavadi na Wetangula ama asisukume? Simseme na sauti, awasukume ama asisukume? So mimi nataka kusema ya kwamba hiyo mambo ya mtu kudanganywa eti yeye ni papa wa Roma, alishaokoa nani? Alishaokoa nani? Eti papa wa Roma ya kwenda wapi? Wakina Wetangula ndio wanafanya watu waache Catholic. Ukisikia mtu anaitwa Papa wa Roma na ananyanyasa Wabukusu na anawanyanyasa Waluhya, wewe utaenda Catholic kufanya nini? Si utafikiria Wetangula ni moja moja wa Pope na Pope. Na ukiona vile wanakula divai pia peke yao, utaenda hapo? Utaenda? So mimi nataka kusema ya kwamba Natembeya aendelee hivyo, na Jimmy Wanjigi pia naona juzi akikuwa na kina Opiyo Wandayi. Hiyo ndio lugha tunataka kusikia ya kutetea watu wa chini, si mambo ya wengine hapa ODM kutoka asubuhi mpaka jioni wanaongelelea Kingpin na kurithi Raila. Hao wamekula wanataka kurithi bibi ya mtu wasashiba. Sasa ile hao wameshiba.